Binti wa Kahaba sehemu ya 20. Ilipoishia. Aliwaza Vivi, na wakati yupo kwenye dimbwi la mawazo, kuna wazo lilimjia. Endelea. Alimwaza sana Dennis yule mpenzi wake na Besa, akaona ni bora aanze kumuua kwanza Dennis alafu Richi atafuatia, kwani kwa kufanya vile angezidi kumuumiza Richi kwa kumpoteza tena rafiki yake. Yaani furaha ya Vivi ilikuwa ni amuone Richi akitoa machozi. Besa, nisamehe, huyu ni mpenzi wako wa pili sasa na kuulia, lakini nisamehe rafiki yangu. Alijisemea Vivian. Muda huo anaangaza macho kwenye kabati lake, anaangalia nguo ambazo zitampendeza kwa ajili ya mtoko wa kesho yake, ambapo atafanikiwa kumtia Richi machoni kwa mara nyingine baada ya miaka mingi kupita. Kesho yake akiwa ofisini kwake, simu yake iliita, ambapo alipoangalia aligundua kuwa Besa ndiye anapiga, na alipopokea alisikia sauti ya Besa akimwambia, Vivian, mambo vipi? Unakumbuka siku ya leo wewe? Ndiyo bwana, sasa tunakutana wapi? Alafu mtu mwenyewe ni wa maana unaniletea ni pale Mlimani City. Denisi ni wangu, nitakuwa naye mimi. Rich hana mtu hivyo utakuwa naye wewe, ushindwe tu. Alafu uzuri wote mna pesa na yeye ana mihela hatari. Aliongea Besa kwa kujidai huku anamnadi Richi kwa Vivian. Vivi alimsikiliza kwa makini kisha akamjibu, Poa, nitafika hapo na mimi sasa nataka mpenzi jamani, haha, nimechoka kukaa maisha haya ya usingle lady. Wote walicheka baada ya Vivian kutamka kauli hiyo, kisha wakaendelea na stori zingine. Walipomaliza maongezi yao, Besa akakata simu. Baada ya Besa kukata simu, Vivian hasira na hamu ya kumuona Richi na kuongea naye zilizidi na akili yake ilivurugika kabisa kiasi kwamba hata kazi alishindwa kufanya. Hakutaka kabisa kusikia kuwa Richi bado anaishi kwenye dunia hii. Kwa kuwa ilikuwa siku ya weekend, alifunga ofisi muda ule ule, akawaza, bora nifunge nikatembelee miradi yangu, hawa watu wameshanitibua kichwa changu. Aliwaza hayo Vivi, kisha akapanda kwenye gari na kuanza safari ya kuanza kutembelea miradi yake kwa ajili ya kuangalia na kukagua mauzo ya wiki nzima. Alianza duka moja baada ya nyingine na alifurahi kwani mambo yalikuwa mazuri na biashara zilimwendea vizuri sana wiki hiyo. Hawa wafanyakazi itabidi niwaongeze mishahara, wamenifanyia kazi nzuri sana wiki hii. Aliwaza hayo Vivian. Muda huo anawasha gari lake kuelekea kwenye duka la mwisho ambalo Faraja ndio alikuwa meneja akiwaongoza wafanyakazi wengine wawili. Vivi alifika akaingia mpaka ndani akawakuta wafanyakazi peke yao ila Faraja hakuwepo. Aliwauliza Faraja alipo, lakini wale wafanyakazi wakawa wanaogopa kusema, na Vivian aliligundua hilo, hivyo akawa mkali. Sinaongea na nyie, Faraja yupo wapi? Hatujui. Kweli boss, hatujui sisi, walijibu wafanyakazi kwa wasiwasi. Pumbavu, semeni na hesabu mpaka tatu, kama msiposema mtoke hapa na sintataka kuwaona tena. Nukta 1 2, bosi tunasema Faraja yupo store. Sasa kwa nini mlikuwa hamtaki kusema? Aliongea hayo Vivian huku anaelekea store, kwani alijua lazima kuna jambo linaendea. Hapa lazima kuna jambo, ndio maana wanaogopa kutaja. Aliwaza hayo Vivi wakati amekaribia kwenye mlango wa store ambapo inasadikika Faraja yumo. Alisikia miguno ya ajabu. Oh, baby, ah, shi, tamu, nipeleke taratibu mesijazoea, ah, baby nasikia raha ila mbona unaingiza sana, ah, Vivian alishangaa ni kitu gani Faraja anachofanya store. Akagusa mlango, ambapo alipogusa mlango aligundua kuwa haukuwa umefungwa bali ulirudishiwa tu, hivyo akausukuma ukafunguka. Alishangaa alichokiona kule store, kwani Faraja alikuwa ameinama kidogo ameshika meza, jamaa yupo kwa nyuma wanafanya mapenzi kwa kasi ya ajabu. Jamaa utadhani amefungwa mota kiunoni, yani ni paa paa paa. Vivian alisimama akawatazama kwa sekunde kadhaa kisha akatoka na kuondoka zake bila kuongea chochote, na wao hawakumuona. Alirudi nyumbani akajiandaa, kisha safari ya kwenda Mlimani City ikaanza, na akiwa njiani alikuwa anawaza vitendo vya Faraja anavyovifanya pale ofisini vya kuingiza wanaume ovyo. Kitendo kile kilimkera sana Vivian, na wakati anawaza hayo Besa alimpigia na kumwambia kuwa wameshafika, naye akamwambia kuwa amekaribia, na baada ya muda mfupi alifika, akawasalimia kisha akaketi huku anaangaza macho huku na huku kama atamuona Richi. Waliendelea kunywa huku wanapiga stori mbili tatu. Kwa upande wa Vivian akili Yake haikuwa pale kabisa, yeye alikuwa anamuwaza, ambapo kwa wakati ule alidhani labda atakuwa msalani, lakini alishangaa muda unaenda na tokei. Vivi kuona vile alianza kukosa raha. Denisi na Besa wakagundua kuwa Vivian hana furaha, na baada ya kugundua hilo Denisi alimuuliza Vivian, umekuwaje, mbona kama haupo sawa? Aliuliza Dennis. Hapana, mimi nipo poa, ndiyo nilivyo, alafu leo wamenichanganya sana ofisini, alijibu Vivian na kupeleka glass yake mdomoni. Besa aligundua tatizo la Vivian kuwa anataka kumwona Richi, hivyo akanyanyua simu ya Denisi iliyokuwa pale mezani na kumpigia Richi. Richi alipokea simu na kusema kuwa ameshafika, yupo nje ya hoteli ile ndio anaingia. Haya Vivian, furahi sasa umepata kampani, Richi huyo. Aliongea hayo Besa huku wote wanaangalia gari la Richi lililokuwa linaingia taratibu. Vivian kuona vile walitabasamu wote wakacheka huku bado wanaangalia gari lile ambapo kwa muda ule ndio lilikuwa linapaki. Itaendelea he.